Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Citizen. Tukiwa ndani ya jukwaa la afya hii leo tukiwa tunazungumzia suala zima la afya ya akili, na leo tumesema tunataka tuzamie zaidi upungufu wa utulivu wa hisia. Ndani ya studio ninaye Dr. Neema Araka na pia ninaye Paul Gichohi ambaye kwa wakati mmoja alikuwa ameathiriwa na tatizo hili. Daktari, nije kwako. Kuna mtu hapa alikuwa anauliza, anasema huu upungufu wa utulivu wa hisia haswa ni nini? Manake kulingana na haya mazungumzo vile yalivyo, naona ni kama mimi pia nina tatizo hilo. Lakini kabla aweze kujiweka kwamba ameathirika na tatizo hilo, pengine tuwafafanulie zaidi upungufu wa utulivu wa hisia ni nini, na ni tatizo ambalo lipo ama ni neno tu linatumika?
Upungufu wa hisia ni kwa kizungu tunasema borderline personality disorder. Ni tatizo ambalo liko na tunakadiria kwamba ulimwenguni 6% ya watu wanapitia hii. Tukiongea kuhusu personality, hii ni sasa ukifika miaka 18 sasa unaanza kujijua wewe ni nani. Unajua wataka kuangaliwa vipi na watu, unataka watu waseme nini kuhusu wewe. So ukiwa unatangamana nao, we mwenyewe tayari unapeana ule ujumbe kwamba mimi nataka niheshimiwe, mimi nataka nipendwe hivi, mimi nataka niangaliwe hivi. Sasa upungufu wa hisia kwenye DSM, ile kitabu tunatumia kuangalia, inaitwa Borderline Personality Disorder kwa wale wanataka kuangalia. Alafu kwenye ICD inaitwa Emotional Instability. Nafikiri huku kwingine imetengezwa vizuri kwa sababu mtu mwenye upungufu wa hisia anashindwa kabisa kuelewa hisia zake ama kuzihisi. So anakuwa na dakika moja anakupenda sana, dakika moja amekasirika na wewe. Na hiyo ni tofauti na ule ugonjwa tunaita bipolar, kwa sababu watu wanaona bipolar ni kwamba mtu yuko juu na chini. Asubuhi mimi na Mwanamisi best friends, mchana hakuna mtu mbaya kama Mwanamisi. Hiyo ni borderline. Sasa hii tunaongea leo. Bipolar inachukua siku 4 at least mtu kuwa na ile high, lakini zile symptoms zake saa nyingine zinakuwa pamoja. Kwa mfano mtu mwenye borderline, kwa vile hajijui yeye ni nani, kila akikutana na mtu, yule mtu sana kwa maisha yake. So nikutana na huyu wiki hii, vile yofanya mimi ni yeye. Kama yopenda ice cream, mimi pia napenda ice cream. Kama yopenda movies fulani, mimi pia napenda. Alafu sasa huyu akiondoka ama pengine wakosane kidogo, inakuwa sasa shida sana kwake. Na utakuta kwamba watu wenye borderline mara nyingi wanakuwa na hizi fikira za kujitoa uhai, ama saa nyingine wanajaribu kujitoa uhai. Lakini mwanzo mwanzo pale miaka 18 mpaka pengine 25, 30, hizi fikira ama wakijaribu kujitoa uhai si ile kuhakikisha kwamba watakufa. So wanatumia tembe kumeza ama njia ambazo hazitathibitisha kwamba watakufa. Unaona?
Ni kama anajaribu.
Na yao ni kama anajaribu. So ukimuudhi, kama vile ukiondoka kwenye maisha yake, wanaweza kufanya hivyo. So wako na uoga sana wa mtu kuwaacha. Na mara nyingi utaona kwamba borderline hakuna sababu maalum imewekwa, lakini tukiangalia katika zile maelezo yake ni kwamba mara unaangalia zile vitu zitatu mtoto anapitia kumfanya akiwa mkubwa anaweza pata ugonjwa wa akili. So kizungu tunasema child neglect, child abuse, child violence. So hizi ni risk factors ambazo zinaweza leta mtoto apate hivyo. Na pia mtoto akiwa mdogo pengine kama akipata mama pengine akuwe hamwangalii vizuri, alafu tumesema vile mtoto akizaliwa anazaliwa na psychological traits zake, so haji plain. So ataweka mtazamo wake kwa vile mama anavyomwangalia, na hiyo tayari itakuwa risk factor tena ya borderline. Lakini kumbuka nimesema hakuna maalum ambayo inasema genetic pia iko, so kama mama alikuwa nayo unaweza kuwa nayo, lakini unakuwa na shida sana vile pengine ameelezea mbeleni, anakuwa na highs and lows ambazo zinaweza enda kwa siku moja pengine mara 4 mara 5. Mara nyingi wanapenda kujifungia, hawataki kukaa na watu, na si ati wanakaa peke yao kujifikiria, wako peke yao pengine wakiangalia TV ama wakisikiza mziki. So hawana utambulizi wa wao ni nani. Na kwa hivyo
Sasa huwa inatokana na nini haswa? Ni kitu gani ambacho kinaleta hali hii?
ndio sasa inayoleta hakuna sababu maalum. So genetic family history plays a factor, lakini si hiyo sababu maalum ambayo itafanya, kwa sababu kuna wale ambao kuna mtu alikuwa nayo lakini wasipate.
Na kuna wale ambao watapata abuse, neglect, violence wakiwa watoto na wakiwa wakubwa bado wasipate, lakini kuna wale wakipata hizo zinakuja. So sababu ile maalum ya kuthibitisha mtu akiwa hivi tamfanya hivi hatujathibitisha bado kwenye utafiti. Na ni muhimu kuangalia tofauti ya hii tunayoongea leo, upungufu wa hisia, na ile bipolar ambayo mtu anapata wiki moja anakuwa energy imepanda juu, pengine anaenda shopping ama anaingia kwenye vitu ambazo ni vya hatari. Hizi sasa zinakuwa pamoja, bipolar na borderline. So impulsivity, anaenda pengine kunywa pombe ama so anaingia katika hizi mihadarati, anaweza enda kunywa pombe kadhaa kadhaa kama beer, spirits, alafu atumie drugs zingine, heroin hizi, achanganye changanye. Risky behavior, wakiendesha gari pengine wataenda the high speed limit, kwa sababu wao sasa hisia zao kumbuka hawawezi kuziweka sawa, wanategemea wale watu ambao wako karibu nao kuwasaidia, na wale watu ambao wako karibu nao pengine hata hawajui. Kwa hivyo mimi na wewe, kama mimi niko na huo upungufu wa hisia, tukikosana wewe utaona tu ni kosa kidogo, mi kwangu ulimwengu wangu wote ushaanguka. Nikikutumia message kama haujibu baada ya dakika 5 dakika 10, naona ushaniacha tayari. So naona tayari nitaanza kufanya vitu ambazo zinaniweka kwenye ile hali ambayo ushaniacha. Naweza enda pengine usiku nitoke, najua kuna hatari lakini sijali, pengine nataka ile hatari. So utaona watu wenye borderline wanakuwa kwenye hatari ya kuingia kwenye rape ama kuingia tu kwenye hatari ya accidents, unaona, kwa sababu wao zile hisia wanahisi ni nzito sana, kwamba kitu kingine kikifanyika ni bora kuliko hizi hisia. So wao wako na hiyo
Kama alivyosema nanio Ola alivyokuwa anasema afadhali yeye ajitoe uhai, itakuwa ni nafuu kuliko kukaa katika yale mazingira ambayo anasema hakuna mtu anamuelewa.
So ile moja ambayo utaona ni borderline distinct, wanapenda wanapata utulivu kwenye zile hisia zao nzito wakijikata, na utakuta mara nyingi wanakata katikati ya mapaja pale mtu haeziona. So kila ukikasirika, na wewe utaona ni kitu kidogo, pengine mzazi unamwambia mtoto usiende, ama unamwambia hao marafiki ni wabaya, lakini kwake yeye ulimwengu wake ushauvuruga. So wanaweza kujikata. So self harm is very common with borderline, ama wajichome pengine na pasi ama
Na baada ya hapo hisia zitakapokuwa zimerudi vizuri, akiona lile jeraha anakuwa vipi?
anakuwa sawa, kwa sababu kujikata si mara moja peke yake, utakuta saa nyingine wanamaliza paja nzima.
Kuna watu ambao umekuja ukawahudumia wako namna hiyo. Anyway, tutarudi utueleze zaidi.
Sasa hizo wanatumia kama njia za kupunguza zile hisia. Saa nyingine kuna wale wanakula sana, so utakuta mtu hisia zimepanda, hawezi kufanya kitu mpaka ale chocolate, ama hawezi kufanya kitu mpaka ale KFC, ama ale tu chakula hizi. Kuna wengine pengine masturbation wanatumia as, yani chochote ambacho kitafanya zile hisia wanahisi zitulie.
Kitamtuliza. Okay. Sawa sawa, umezungumzia suala la lishe na mtazamaji pia unajua kwamba ndani ya jukwaa la afya tunakuwa na kitengo ambacho sana sana tunapenda kumjumuisha mtaalamu wa lishe. Baadaye mwanahabari wetu Crispin Otieno atakuwa anazungumza na mtaalamu wa lishe huko Kisii, atueleze iwapo kuna uhusiano wowote baina ya vile tunavyokula na afya yetu ya akili. Lakini kabla ya kwenda kwa Crispin, tuende moja kwa moja hadi Samburu, manake mwanahabari wetu Boniface Baraza atakuwa anachangia mada akitueleza taswira kamili ya afya ya akili katika kaunti hiyo ya Samburu. Kwako Boniface.
Na mchana mwema Mwanamisi Amadi, tunakujia moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua mada yetu ya leo kuhusiana na afya ya akili, na ni kaunti ambayo ina maswala kadha wa kadha ambayo yanaibuka, pengine yanahusishwa na tatizo zima la afya ya akili, pengine kama chanzo cha matatizo haya, japo tunasema na maafisa wa afya, wanasaikolojia ambao wanatoa nasaha kwa waathiriwa, watuchoree picha. Je, hali iko vipi katika kaunti hii? Mwanzo jitambulishe kwa majina na tupe takwimu, pengine tuko wapi kama kaunti ya Samburu katika masuala mazima ya afya ya akili.
Kwa majina naitwa Faith Nyambura Chege, mwanasaikolojia katika kaunti ya gatuzi ya Samburu, na takwimu tuseme ni kati ya 1 na 10 ni tuseme watu 9 Na huwa tunasema kwamba kila mtu ambaye ana akili anaweza kuwa na tatizo ya kiakili, na kwa hivyo tunahimiza watu wakuja waangaliwe mambo ya afya ya akili.
Unapozungumzia ama unapoibua takwimu hizi, takwimu hizi ni za kutisha sana. Unasema kati ya watu 10, watu 9 wana matatizo ya afya ya kiakili. Je, chanzo ama sababu zinazochangia takwimu hizi ni nini?
Kuna vyanzo vingi vinavyochangia. Mojawapo ni mambo na usalama, kuvunjika kwa ndoa, ndoa za kimapema, kukeketwa kwa wasichana, pia kupoteza kwa kazi pia kunachangia.
Umetaja mojawapo ya ukeketaji ama tohara ya mtoto wa kike kama chanzo. Pengine mnahimiza vipi jamii kuona kwamba haiendelezi kadhia hii?
Tunapozungumzia kuhusu ukeketaji wa wasichana, tunasema kwamba hii ni mila ambayo imepitwa na wakati. Kwa hivyo tunafaa kuenda na mila ambayo iko sasa, tuende na wakati. Ukeketaji wa wasichana si mzuri kwa maana unaweza poteza damu nyingi. Inaleta kitu ambacho tunaita trauma kwa kizungu. Kwa hivyo tukisitisha tunaweza saidia wasichana wengi kwa sababu wanaweza jitahidi kwa kimasomo.
Kama serikali ya kaunti gatuzi ya Samburu, hasa katika idara ya afya, sisi tunaendelea kuhamasisha wananchi katika vituo vyetu vya afya na kule nje mashinani tukitumia maafisa wetu, ndiposa tuweze kukabili hili tatizo la kiakili.
Mwanahamisi Amadi, ni takwimu za kutisha. Kati ya watu 10 katika gatuzi hili la Samburu, watu 9 wameathirika na matatizo ya afya ya akili. Na ifahamike kwamba vyanzo ama sababu kuu ambazo zimeweza kuibuliwa hapa ni kwamba tohara ya mtoto wa kike, swala zima la utovu wa usalama, kwamba unapata mtu anaopoteza mifugo wake, baada ya kupoteza mifugo wake basi anakuwa ametekwa nyara, anashindwa kujinyanyua tena, na baadhi ambao wanasalia kuguza majeraha ya mtutu wa bunduki baada ya kufikwa na matatizo hayo ya kiusalama, wanafikishwa hospitalini, pengine anakuwa anapoteza mguu wake ama mkono wake. Ni masuala ambayo yanawaathiri kiakili, na wanazidisha juhudi ama mchakato mzima wa kutoa hamasa na nasaha kwa waathiriwa ili kuona kwamba wanaweza kukabili tatizo hili la afya ya akili. Niruhusu nitie kikomo kwako Mwanahamisi Amadi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Boniface Barasa akitupatia taswira kamili kuhusiana na afya ya akili katika kaunti ya Samburu. Tukirudi hapa ndani tuendelee na mazungumzo yetu. Watu wameanza kuchangamka, wanatoa hisia zao, wengine wana maswali. Kama huyu anasema, mimi naitwa Georgina, mama wa mtoto mmoja wa miezi 5, ila nina tatizo kama hilo, mara nyingi huwa nasikia peke yangu. Sikia, mtoto wake amesema ni mtoto wa miezi 5. Mama kama huyu utamwambiaje na utamweka katika fungu gani? Mtoto wake ana miezi 5, ana tatizo kama hili na mara nyingi anasikia kuwa peke yake.
Kwa hivyo pale tuliposema mbeleni kwamba mama ambaye amepata mimba mpaka mwaka mmoja baada ya kujifungua anakuwa kwenye hatari ya ugonjwa wa akili. Ndio maana hata kwenye ile organization ya madaktari wa wanawake wanasema mara nne zile anaenda kuona daktari ANC, antenatal care, ni bora pia afanye mental health care. Aangaliwe pengine depression, aangaliwe anxiety, aangaliwe pengine mood disorders. Sasa mama kama huyu mimi ningesema ni vizuri aende akaonekane na daktari wa akili, aangaliwe shida ni nini. Kwa sababu kumbuka, mama akishazaa zile wiki mbili za kwanza kuna ile ya kawaida tunaita postpartum blues. Usingizi unapotea kwa sababu mtoto sasa anakuwa na ratiba yake ya kulala, alafu unaanza kujua sasa kama mzazi mpya unafanya nini, unaelewana na mtoto. So ile ni kawaida, 70% ya wanawake huwa wanapata, lakini inaisha baada ya mwezi mmoja. Sasa kama zile shida bado zinaendelea, sasa hapo tunaanza kufikiria postpartum depression. So baada ya mwezi mmoja mpaka mwaka mmoja. So yeye amefikia katika ile bracket ya baada ya mwezi chini ya mwaka. So ni muhimu sana aende akaangaliwe, kwa sababu vile saa nyingine tunaona ni kwamba hizi vitu zinakuja polepole. So mwanzo unasikia uwepweke, kisha unasikia mtoto kama hamuna ile uhusiano mzuri, so haujisikii close na mtoto, ama ukimnyonyesha hausikii kitu, ama akilia hausikii kwenda haraka kumtuliza. So polepole hizo zikiendelea zinaweza kwenda zifike sasa pale pengine yaweza fanya watu wasikie vibaya. Kuna ile video ya mama imetoka juzi juzi, mtoto wake miaka 2, unaona akili inaruka, so unakuwa reality yako, yani wewe uko hapa lakini hauko hapa.
So kama mimi nakuona wewe, lakini pengine hata hauko hapa, so tunaona hallucinations, unaona delusions. Sasa hapo inakuwa hatari sana kwa mama na kwa mtoto. So asingoje aende sasa, sasa hivi vile anajua, aonekane na daktari, aangaliwe anaweza saidiwa vipi.
Sasa tuje katika suala la wanawake na wanaume, pengine ni kina nani ambao wanaathirika zaidi na tatizo hili, na wanapoathirika pengine dalili zinazojitokeza kwa mwanamke ni sawa na zile ambazo zitajitokeza kwa mwanamume ama huwa namna gani?
So lile swala tunaangalia leo ni upungufu wa hisia, borderline personality disorder, sio? Zinakuwa sawa kwa wanawake na kwa wanaume, lakini pengine kidogo sana kwa wanawake, na vile zinavyojitokeza si sawa kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa wanawake sana utakuta wako na hiyo emotional instability inaonekana kabisa. Sasa hivi yuko sawa, ukimwonyesha sura ingine anabadilika kabisa. Ye, saa zote anataka ambiwe nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mimi nabaki hapa, mimi nabaki hapa, mimi nabaki hapa. Siondoki, siondoki, siondoki. Unaona? So wanatafuta njia kila namna ya kuangalia vile unavyosema huo ujumbe kwao. Si lazima useme kwa mdomo. Vile unavyoangalia body language yako vile iko, wao wanatafuta hizo message. So kwa wanaume sana utakuta wako na hasira ambazo hawajui wafanye nini nazo. Hawajui zimetoka wapi na hawajui wafanye nini nazo. So saa zote hakuna siku pengine wanaweza sema wao wanahisi wako calm ama wametulia ama wana utulivu. Yes, lakini bado wanakuwa kama kunywa pombe hiyo sana, kwenda katikati ya wiki mtu pengine zile hasira zimezidi anataka kuzipunguza, utaona pengine anaweza kunywa 2 bottles of whiskey kwa kukaa tu mara moja. Na hata achanganyi na maji wala soda, ama pengine kujikata bado wanajikata wanaume, kujidhuru bado wanajidhuru. So wanaume sana utakuta driving yao ni sana, so 160, 180 kwao inajaribu kuwatoa katika yale mawazo ama kwenye zile hisia ambazo wanashindwa kuzielewa ama kudeal nazo.
Sasa pengine ungewashauri vipi wale ambao wako na mwanamke ambaye ameonyesha dalili kama hizo? Maanake hatari yake ni nini mwanzo, iwapo hatapata kile ambacho kinahitajika, ambacho nataka utueleze? Umetuambia kwamba mwanamke kama yule pengine huwa anataka hakikisho saa yote ili aweze kuwa na ile kwamba mimi niko sawa. Iwapo hatopata lile hakikisho, madhara yake ni yapi, na hakikisho hili linastahili kuwa kwa namna gani? Maanake unajua kuna mwingine pengine ukimwambia nakupenda nakupenda, na kama wamuenjoy, kumbe ni kitu anakitaka yeye, lakini kukireceive pia naona hawezi kukikubali vizuri.
Ndio nasema unaona yeye hataki useme kwa mdomo, yeye ana njia zake za kuangalia wampenda vipi. Kama akikutumia message na haujibu, ama akipiga simu ilie mara 4 ama mara 5, wanahesabu. So mtu anakuwa na njia zake za kujua. So vile umesema ni kweli, ukimwambia nakupenda, hata yeye pia ataona umfanyia mtani. So wanazo njia zao za kuangalia, na saa ingine ni ngumu sana. Ndio maana tunasema wale ambao wana borderline na kwa shida sana kuwa na uhusiano nao, kwa sababu ni shida kuwaelewa. Dakika moja wako sawa, dakika moja wako sawa. Alafu ile swali umeuliza sasa, ukishindwa. Sasa kumbuka, kama hujui mtu yuko hivyo, wewe umeshindwa na huo uhusiano, umekuwa tu mgumu saa zote, hujui leo tuko sawa, leo hatuko sawa. Ukiondoka na kuna ile parasuicide ama they attempt suicide, lakini zile njia wanazotumia si njia za kuhakikisha watakufa. Mpaka miaka 30 inakuwa kuna hope ya kuwasaidia. Wakipita miaka 30 sasa, kumbuka wamekuwa na huu uchungu kwa muda mrefu. Ni uchungu mwingi ukiwa haujitambui, ikiwa maisha yako yote yanategemea. Imagine uwe kama wanatumia huu mfano, hii ni chumba, chumba kinasimamia utambulizi wako, identity. So unaona kuna screen, kuna furniture, kuna hizi vitu zote ni vitu ambazo unazitengeza kwenye identity yako. Sawa, so self esteem, unatengeza pengine discipline standards, unatengeza attitude, unatengeza your thoughts, your behavior. Hizi vitu zote umejitengezea. So mtu akikuumiza, unaweza kuja ndani ya room yako, so ndani yako mwenyewe ukajituliza. Borderline hawana ule undani, hawana mahali pa kukimbia. Unaona? So wakiumizwa kule nje, bado wako nje kwa sababu ndani hakuna kitu. So wanakuwa na sense of hopelessness na depression. Kumbuka personality wanakuwa rahisi sana kupata hizi magonjwa za akili, narcissist wanakuwa rahisi kupata depression. So depression ya borderline wakipata mara nyingi inakuwa shida sana kuitibu.
Kwa sababu kumbuka tayari vile ugonjwa wao uko inawaweka kama ambaye saa zote wako depressed. Unaona, wanashindwa kabisa kujielewa, wanahisi vipi, wanafaa kufikiria vipi, mtu anawataka vipi. Maisha yao yanaendeshwa na suggestions ama zile vile watu wa karibu yao wanafanya. So inakuwa ngumu sana kwao.
Tumezungumza kuhusu wanawake tukasema vile wanavyostahili kuchukuliwa ama kubebwa ili na wao waweze kupata lile satisfaction ambayo wanataka. Upande wa mwanamume pengine umekuja ukajua kwamba huyu mwanamume wangu ama huyu ndugu yangu ama huyu babangu tatizo lake ni hili, unastahili kumsaidia namna gani?
Kumsaidia, nafikiri mpeleke kwa daktari wa akili ili aweze kukaguliwa, aonekane ni nini. Kumbuka vile naongea kuhusu borderline, si ati ni rahisi sana ukienda unaweza pata ni huyu. Mara nyingi utakuta pengine mtu ameenda hospitali miaka 2, miaka 4 amewekwa kwa dawa na bado haifanyi kazi. So vile sisi tunaelewa magonjwa ni kwamba mtu akiwa na depression na hana personality disorder, ukiitibu ile depression anarudi sawa. So katikati depression kumbuka inarudi, ukipata mara ya kwanza unakuwa na likelihood ya kupata mara ya pili, mara ya tatu hivyo. So mtu wa personality hata depression ikiondoka bado yuko vile vile, mood yake haibadiliki. So ni vizuri ampeleke akakaguliwe ili aelewe shida ni nini, kwa sababu matibabu ya hii ambayo tunaongelea leo borderline personality ni marefu kuliko ya depression.
Sawa sawa. Zakaria akiwa Nakuru anasema ana tatizo la mawazo ambapo inampelekea kujiogopa na kuchanganyikiwa, wakati mwingine anajipata akitokwa na machozi. Anaweza saidika vipi? Anauliza.
Nitarudi tena, kukaguliwa ni muhimu sana kwa sababu hizi shida mara nyingi symptoms zake saa nyingine zinaingiana. So inabidi uangaliwe vizuri uone shida ni nini. Lakini nikielewa, tumesema kama first aid, tumesema fikira, tabia, hisia, si ndio?
Pengine tumpatie kama first aid,
Hiyo ndio ikiwa sawa, afya yako ya akili pia iko sawa. Kwa hivyo kama fikira zako zimeanza kukuogopesha, hazianzi tu hivyo. So zimekuwa zinakuja zikikua, pengine zikikua zikikua, unless labda umekumbana na kitu ambacho kama trauma vile, ambacho kimebadilisha akili yako vile inafikiria. Unaona, kwa sababu ukipata kitu ambacho akili yako inashindwa kudeal nacho, kuna vitu zinabadilika kwenye akili vile zinapofanya kazi. So ningemwambia pengine aanze kujijua zile fikira anafikiria ni za nini, alafu hiyo kuogopa anaogopa nini, kwa sababu sasa kama ni depression pengine inakuwa anajijua vile anafikiria, lakini kama ni schizophrenia na ni kuogopa na ni kitu pengine hakielewi, ama pengine anaanza kuona vitu ama anasikia sauti zinatoka nje kutoka kwenye sikio, inakuwa tofauti tena, kwa sababu depression anaweza jipeleka mwenyewe hospitali. Hii ingine unatokana na ile unakuwa na break from reality. So hii pengine anahitaji watu wake wampeleke hospitali wakaangaliwe.
wamuone zile dalili zake waweze
So ningesema sahi sahi angeenda tu akakaguliwa, usingoje uone pengine vile itakuwa. Saa nyingine inasaidia kwa upande mwingine, lakini mara nyingi ni vizuri tu kwenda kuangalia vile nahisi inaweza kuwa nini na naweza fanya nini.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, kama tulivyosema ni kwamba ndani ya jukwaa la afya huwa tunapenda kuhusisha suala la lishe, na hii leo basi mtaalamu wa lishe hatunaye hapa ndani ya studio, lakini yuko katika kaunti ya Kisii ambako mwanahabari wetu Crispin Otieno naarifiwa yuko tayari kuweza kuzungumza naye. Crispin, sasa muda ni wako uzungumza na mtaalamu wa lishe, maanake kuna maswali mengi tu hapa pia alikuwa amekuja, nitakuwa nakurushia baadaye mtakapokuwa mnaendelea, lakini watu wanataka kujua, je, kuna uhusiano gani kati ya vyakula tunavyokula na afya yetu ya akili?
Naam, Mwanahamisi, tunakuja kwenu mbashara kutoka ndani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo kama ulivyosema hii leo tunaye mtaalamu wa lishe, na ndio maana ukitizama meza iliyoko mbele yetu hapa kuna vyakula kadha wa kadha. Nataka tu kumuhusisha tuelezee tu ni vyakula hivi ambavyo tunavyo hapa vinachangia kivipi katika masuala yanayofungamana na afya ya akili. Kwanza utatuelezea unaitwa nani, kisha tuelezee kuhusu vyakula ambavyo tunavyo hapa.
Majina ni Dennis Bosire, mimi ni mtaalamu wa lishe katika kaunti ya Kisii, idara ya afya, kitengo cha lishe bora au nutrition. Wiki hii hasa tunapozingatia uhamasisho juu ya afya ya kiakili, hatuwezi kosa kuzungumzia juu ya lishe bora tunapozungumzia afya ya kiakili, na ndiposa tunajaribu kueleza wenzetu ili waweze kuwa wakielewa juu ya umuhimu wa lishe bora, haswa wakati huu ambapo ama wakati wanapoendelea kupigana ama kujihamasisha kuhusu afya ya kiakili. Kwa hivyo mbele yetu hapa kuna vyakula kila aina ambavyo huwa tunawafunza wale ambao wanakuja hapo hospitalini, na haswa tunazingatia vile vikundi ambavyo tuko navyo vikundi 10 vya chakula ambavyo tukiangalia hapa kwa meza tumejaribu kuviweka vyote kwa pamoja. Ajenda kuu ama umuhimu katika kuzungumzia lishe na afya ya kiakili ni kuwa tunataka kufanya akili ili iweze kuwa na ubora wake, ama kwa ajili ya kufanya iweze kufanya kazi jinsi ambavyo inatakikana kufanya. Kwa hivyo utapata kuwa tutazingatia madini ambayo ni muhimu. Kwa mfano tunazungumzia kuhusu mifano vya vitu kama omega 3 ambavyo tutaenda kuviona hapa kwa vyakula ambavyo vinaweza kutupea. Tunazungumzia kuhusu vyakula ambazo vinaweza tusaidia kama kutupea antioxidants. Tunazungumzia vyakula vya kutupea nguvu ama kupea akili nguvu. Na labda mpiga picha wetu akikuja hapa kwa meza ili tuweze kuangalia kwa pamoja. Tunapozungumzia afya ya kiakili utapata mara mingi watu wengi ambao tutakuwa ama akili zetu mara mingi utapata kuwa tunahitaji nguvu. Na kwa kuhitaji nguvu tunasema tunazungumzia hizi vyakula ambazo ni za kutupea nguvu. Kwa mfano tuna mfano wa vyakula, kwa mfano kuna mahindi hapa ambayo yanapatikana kwetu nyumbani kwa kawaida. Kuna viazi vitamu. Vyakula kama hivi utapata ambavyo vinatupea nguvu. Licha ya kutupea nguvu, utapata kuwa vyakula kama hizi kwa mfano zitatusaidia, viko na madini mengine ambayo ni ya muhimu zaidi ambayo yanasaidia kwa ukuaji wa akili ama kuboresha akili. Kwa mfano tunazungumzia madini kama vile kalsiamu, magnesium na potassium. Haya madini utapata kuwa ni ya muhimu haswa kwa kusaidia kuna ile kemikali ya ubongo ama ya akili ambayo inaitwa serotini. Serotini utapata ni kemikali ambayo inasaidia haswa kwa kufanya ubongo uwe na utulivu. Na katika hali ya kutulia utapata kuwa mtu yeyote ambaye ana shida ama atakuwa na shida ya kiakili, ikiwa akili yake itatulia, basi tutasema kuwa ako katika ile hali ya kupona kwa sababu akili yake imetulia. Kwa hivyo ikiwa atakula vyakula kama hii ambayo tumesema, for example hizi, kwa mfano hivi vyakula ambazo zinampea nguvu zitaweza kumpea hayo madini ambayo tumezungumzia kwanza kabisa ya kumpea nguvu na hayo madini mengine, utapata kuwa kiwango cha serotini kwa ubongo wake kitaongezeka na itasaidia aweze kuwa na utulivu. Mara mingi pia utapata kuwa wale wagonjwa ambao wako na haswa shida ya kiakili hata wanaweza kosa usingizi. Kwa hivyo ikiwa watatumia hivi vyakula bado, kwa mfano vile tumesema ambazo ziko na viwango vingi vya serotini, na hivi vyakula sio hivi peke yake, kuna vyakula aina mingi zile za nyumbani ambazo ni vyakula vya unga unga. Kisha tukitoka kwa hiki kikundi, kuna kikundi kingine ambacho tunaweza zungumzia. Tuko na vikundi 10, lakini kwa ajili ya wakati hatutavizungumzia vyote. Tutazungumzia zile vyakula ambavyo haswa vinalingana na afya ya kiakili. Kwa hivyo tuko na chakula cha vyakula kama omega 3 fatty acids ambayo tumezungumzia. Na kwa chakula tukizungumzia omega 3 fatty acids, omega 3 fatty acids utapata kwa hizi ni zile vyakula ambavyo hatuwezi zipata kwa vyakula kama mboga. Haswa inapatikana kwa vyakula kama mfano samaki. Tunazungumzia kuna zile samaki wadogo lakini wakubwa wanaitwa sardines. Hao vyakula utapata vyakula kama hivyo ziko na omega 3 fatty acids. Hiyo omega 43 acids inasaidia haswa kwa kukua pia kwa akili. Utapata kuwa kuna ile uvimbe ama tunasema inflammation ambayo inafanyika katika ubongo. Kwa hivyo ili kupunguza hii inflammation utapata kuwa vyakula kama hizi the omega 43 acids zinasaidia. Vyakula vingine ambavyo vinaweza kutupea omega 3 fatty acids ni mfano wa tukienda kwa maduka zetu tunaweza pata kama cod liver oil, mfano ya vyakula vingine ama mafuta ambayo tunaweza pata kwa urahisi kwa maduka yetu kwa supermarket. Kisha utapata kuwa tunapo bado zungumzia juu ya afya ya kiakili, kuna kitu tunaita antioxidants. Kila wakati mtu tunapoendelea kufikiria kila wakati utapata kuwa kuna kitu tunaitwa oxidative stress. Kwa Kiswahili nilisikia wanasema ni mkazo wa oksidisi.
Kwa hivyo utapata kwa huu mkazo wa oksidisi unafanyika kwa ajili kwa wakati unaendelea kufikiria kuna kemikali ambazo ubongo unaendelea kutoa. Kwa hivyo utapata mara mingi hawa wagonjwa utapata kwa sababu ya hiyo pia watazajipata wakiwa na uvimbe ama hiyo inflammation tulisema. Kwa hivyo tunazingatia kuwa hawa wagonjwa wanaokuja kwa hospitali tunawazungumzia na tunawasaidia kuambia wakule vyakula ambavyo vinaweza wasaidia kuwa na antioksidanti kwa wingi. Na mfano wa vyakula kama hivi ni zile vyakula ambazo tuko nazo nyumbani, kama kwa mfano tuko na sukuma. Sukuma ni chakula ambayo kila mtu kwa kila boma sukuma inaweza patikana. Kuna sukuma ndio hii tunaweza angalia. Kisha kuna mfano wa mboga za kienyeji. Tunasema mboga zote za kienyeji ambazo ni za aina ya kijani. Hizi mboga zote utapata kuwa ziko na kiwango kingi cha vitamin E ama vitamin E ambayo ni muhimu na ni kati ya zile ambazo zinatumika ili kusaidia kupea mwili antioxidant ili iweze kusaidia kurejesha hali ya kawaida ya ubongo. Kisha tuko na maharagwe. Maharagwe pia ni kikundi kingine ambacho ni cha vyakula ambavyo tunatumianga nyumbani. Maharagwe ile ya kawaida ambayo tunakula, licha ya kuwa ni aina ya protini, maharagwe ina kiwango kikubwa cha thiamini. Thiamini pia ni madini ambayo ni muhimu haswa kusaidia katika kusaidia mishipa ya akili. Tunasema inasaidia kukinga au kusaidia kukinga magonjwa ambayo ni ya mishipa ya kiakili, neurological diseases. Kwa hivyo utapata kuwa mara mingi pia haya maharagwe tunapoyatumia yafaa pia tutilie maanani, sababu yanatusaidia haswa kwa kukua kwa akili. Kisha tuna zile vyakula tunasema kwa mfano tunasemanga ni upinde wa mvua ama rainbow. Hizi ni zile vyakula ambazo tunasema kwa mfano matunda aina mbalimbali. Kwa mfano tuna paipai ambayo iko kwa hii rangi yetu sahi, na kuna machungwa, kuna karoti. Hizi vyakula zote tunasema ni zile vyakula ambazo ziko pia na antioxidant, na tumesema kuwa antioxidant ni muhimu sababu inasaidia kupunguza ule mkazo wa oksidisi ambao umeweza kuwa ukifanyika umekuwa kwa ubongo, ambao utapata unaharibu chemichemi ama cells za ubongo. Kwa hivyo ikiwa mtu atatumia hivi vyakula ambazo ziko na wingi wa antioxidant, vyakula vingine ni kwa mfano kama broccoli tu ambazo tuko nazo hapa tuko nazo huku pia ambazo zinapatikana pia katika masoko zetu, utapata kuwa vyakula kama hivi pia zinasaidia sana sana kwa mgonjwa ili ziweze kusaidia kupeana antioxidants ambazo ni muhimu zaidi kwa mgonjwa. Kwa hivyo kumalizia, pia tuna zile vyakula ambazo utapata kwa mfano, japo ya kuzungumzia kuwa hii pia iko ni antioxidant, utapata kuwa kuna ile tunaita lutein. Hii ni pia ni aina ya kemikali ama madini ambayo ni muhimu zaidi kwa wale ambao wako na shida ya ama mental health ama shida ya kiakili. Utapata kuwa kazi yake kwa mwili utapata haswa inasaidia, sababu hii ni part of ama ni katika zile chembechembe ambazo zinasaidia katika ukomavu wa ubongo. Utapata kuwa hiyo kemikali ni ya muhimu, na vyakula ambavyo vinaweza tupea kemikali kama hiyo ni kwa mfano vile tumesema hizi vyakula ambazo nilisema zina upinde wa rangi ya mvua. Mwisho pia unaweza pata kwa mayai, sababu mayai ile ndani, sehemu ya ndani ya mayai utapata iko na hiyo aina ya madini ambayo inahitajika kwa ukuaji wa ubongo.
Alafu labda kuuliza tu, unapozungumzia masuala ya vyakula hivi, tuseme vyakula hivi ni kwa kuna mtoto mdogo anapaswa kukula vyakula vya aina gani, na yule pia ambaye ni mtu mzima tu anapaswa kukula vyakula aina gani kukabili masuala ya msongo wa mawazo?
Mtoto anapozaliwa, tunasema mtoto anapozaliwa anafaa atumie maziwa ya mama yake. Maziwa ya mama yake tunasema yako na haya madini ambayo tumeweza kuzungumzia hapa. Kwa mfano maziwa ya mama yako na linoleic acid. Hii ni aina moja ya madini ambayo ni muhimu sana haswa kwa ukuaji wa akili. Mtoto anapokuwa akifika umri wa miaka 6, utapata kuwa miezi 6, utapata kuwa mara mingi anakuja hospitali, tunaongelesha mama, na tukimwongelesha tunamwambia aanze kitu tunaita complementary feeding, kuanza vyakula vingine ambavyo vitaweza kujaza ile nafasi ambayo maziwa ya mama haiwezi kupeana. Kwa hivyo hizi vyakula ni hizi bado, lakini zitafanywa ziwe kwa hali ambayo mtoto anaweza zitumia.
Asante sana. Na Mwanahamisi, ulivyosikia hapo ndiye mtaalamu wetu wa masuala ya lishe kutoka kaunti hii ya Kisii ama katika hospitali hii ya rufaa ya Kisii, akituzungumzia tu kuhusu jinsi ambavyo Maswala yanayofungamana na afya ya akili yanavyohusishwa na vyakula. Kuna vyakula ambavyo kila mtu anapaswa kuvila wakati anapitia maswala ama wanapitia hali kama hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tukirejea tena, kwa hivyo tutakuwa tukipata tu mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea tena. Tungali hapa na mtaalamu wetu wa maswala ya lishe.